Nashukuru sana. Okay, na yale mengine ile buku ya zamani. Haya poa, nashukuru bwana.
Karibu.
Haya poa, asante. Kazi njema bwana.
Na wewe pia.
Haya sawa. Blackie. Blackie. Blackie.
Hmm?
Wewe mwamka nikwambie kitu.
Vipi?
Lala mchana tu jamaa.
Sasa ndio na wapi sasa mwanangu?
Sikia jamaa wangu. Mimi nawaza afu wazo hili la muhimu sana. Blackie. Unajua sisi ni wanaume ndugu yangu, sawa? Nilikuwa tukifikia hatua mwanangu tufanye maamuzi ya kiutu uzima. Si unanielewa?
Mimi nakuelewa wewe ingia kwenye mada.
Sawa, maisha mwanangu unayaona ndugu yangu. Hatuna hela wala nini. Alafu kila siku tunahangaika tu, jua kali inatupiga, hamna hela yoyote tunaongeza humu ndani. Mimi na wazo, twende kwa mganga.
Mimi najua unaongea kitu cha maana. Sasa kwenda kwa mganga unafanya nini?
Blackie, wewe unazala unachokuambia, si ndio?
Sio kama nadharau, sawa. Sio kama nadharau. Tuna kwa mganga kufanyeje?
Wewe usije kuona watu wanaendesha gari, sawa? Wanafanya miradi yao na mambo yanaenda na wanapiga hela vizuri tu. Watu wana mambo ya siri ndugu yangu. Sawa? Na hili mimi nimelishuhudia na nimepewa issue mwanangu. Sasa tukafanya tukapiga maisha ya Mungu mwanangu.
Sasa tunafanyeje?
Ndio nilivyokuambia, hapa twende kwa mganga. Kuna mganga mwanangu yuko kule juu nimeelekezwa. Sawa, kule juu mlimani kabisa kule hivi. Umeona? Yule mzee akatupa dawa sisi tukapiga hela.
Dawa. Tupate. Sawa. Tutaenda kesho.
Msikia. Wewe kwani tusi kwenda sasa hivi ndugu yangu?
Tutaenda kesho.
Kesho.
Si nimesema kesho.
Naona kwambia issue ya muhimu alafu mwanangu unaipuzia puzia tu kishamba kishamba hivi.
Acha nilale basi, acha kelele na wewe. Jamaa, si nimesema kesho, maana kelele? Naenda sasa.
Oya, alafu sikia. Ulao kesho nizingue asubuhi mapema tunaenda.
Haya. Haya.
Mimi nimechoka na maisha hivi bana. Wewe kila siku maji maji maji.
Karibuni wateja. Poa.
Asante.
Karibuni.
Mambo sister.
Poa vipi?
Sawa, uko poa?
Uko poa?
Aje vipi?
Swali.
Sasa shwari, tupatie basi wali maharage sahani moja.
Mm. Sawa.
Au fanye hivi, tukopeshe basi sahani nyingine ziwe mbili.
Nyinyi kabisa. Hapana.
Sister umeanza. Bwana sisi tunalipaga hapa.
Nyinyi madeni yenu yachelewa sana kulipa.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mama, vipi? Wale vijana toka siku hawaja kusumbua tena?
Hamna, hawajanisumbua, yaani hawajaja tena, sijawaona. Yaani tokea ile siku hawajafika tena kwenye.
Ah, kama hivyo sawa. Mimi nikajua labda wamekusumbua tena.
Hapana.
Kama ni hivyo basi sawa. Nisamee basi kwa niaba yao jamani mama.
Mbona mimi nishakusamehe muda mrefu?
Kweli mama.
Nilishakusamehe kabisa. Nishakusamehe kabisa tokea ile siku.
Basi nashukuru kwa hilo.
Eti.
Karibu sasa nyumbani ni hapo tu.
Asante. Kumbe nyumbani kwenu ni huku?
Ni hapo tu, yani ukivuka hapo chini kidogo utaona nyumba nyeupe.
Eti.
Hapo hapo tu.
Basi sawa.
Karibu.
Asante. Ngoja na mimi niteremshe hapa chini hapa.
Haya.
Eh.
Unaenda?
Naenda kufua.
Wewe unaenda kufua? Kabisa. Wewe utoroki wewe. Acha sasa nini?
Chazi. Wewe unaona sisi wajinga, si ndio? Yaani muda huo unaenda kufua wewe.
Wewe unaenda kufua nguo safi.
Naenda kufua.
Wewe unatoroka.
Alafu sikia Chazi.
Ah, Black, natoroka naenda wapi?
Usituone sisi wajinga ndugu yangu eh.
Naenda kufua jamani.
Nguo safi.
Nguo safi hizo Black.
Alafu zimekunjwa.
Huyu mshikaji anataka tutoroke.
Sasa sina. Yes, mmeniambia nitulie eh?
Unajua cha kufanya? Wewe tumfunge na maiti tu.
Ah, Black.
Tukurudishe tu mle ndani.
Ah, Black hamna Black.
Mfanye hivi. Wewe pa kwenda hauna.
Sawa.
Yaani kutukimbia uwezi kabisa.
Kwani kuna gari ya kuwakimbia? Siwezi hata mimi siwezi.
Hapo nikwambia kitu kimoja. Yaani wewe sehemu yote unapoenda sisi tunafahamu. Sisi unatuelewa vizuri? Yaani tunafahamu kabisa kona zako zote. Popote pale wewe unapofika sisi tunajua uko wapi na unafanya nini. Sasa wewe toroka, alafu tutakukamata tu.
Black, kuna gari gani Black ya kuwakimbia nyinyi? Eti Josie, kuna pikipiki gani Josie ya kukukimbia?
Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja, tutakugeuza kuwa maiti sasa hivi wewe.
Mfanye hivi.
Sawa eh?
Toroka basi. Shika. Shika basi toroka.
Tukute.
Wewe twende.
Na tunaenda hivi, tukirudi nyumbani tukukute. Haya poa.
Toroka baba.
Tunaenda hivi, tukirudi tukukute nyumbani. Tukukute nyumbani. Mimi kuna kitu nimefikiria ndugu yangu.
Kitu gani?
Hapa cha kufanya, hii maiti tuiachie ghetto.
Tuachie ghetto?
Ndio hivyo. Wewe unaona tunavyohangaika hangaika hivi ndugu yangu, tukirudi mle ndani itakuwaje?
Kivipi? Afu tuwakewa.
Tunatafuta sehemu nyingine.
Sawa, sehemu nyingine ya kwenda wapi sasa?
Kwa hiyo unataka kurudi ghetto tena?
Sasa utaishi wapi?
Eh?
Unaenda wapi sasa kuishi?
Sehemu nyingine tunaenda kutafuta sehemu nyingine, chumba tunapanga basi.
Hivi wewe mwana mjinga? Wewe unapanga hiyo hela kupanga unayo wewe? Hela kukimbia kwenda huko unayo wewe? Sikubaliana nako mimi na hilo swala.
Black, mimi ninachokueleza ni kitu cha msingi sana. Sijui unaelewana? Maana tukirudi tena mwanangu kule getoni mambo yatakuwa magumu zaidi. Uzuri si matoleo yetu yako sehemu nyingine. Tunachukua tunaenda kufuata maji, tunauzauza pale, tunapata chenji chenji pale, tunaenda kupanga chumba kingine ndugu yangu.
Sawa, tufuate nguo.
Wewe unaendaje kuchukua nguo?
Kwa unataka tuende kama vitu hivyo? Wewe mwana mshamba wewe.
Kwani nguo kitu gani ndugu yangu? Nguo si za kununua tu.
Utanunulia wewe? Mwacha ushamba basi na wewe.
Hapa cha kufanya sisi tunaenda kutafuta chumba sehemu nyingine.
Hela unayo? Hela kutafuta chumba unayo? Hela kusafiri kukimbia unayo? Nguo nyingine kununua hela unazo? Yaani kila siku unazua wewe tu. Mbona mimi sikuongelei wewe?
Tatizo lako ndio hili mwanangu. Mimi nikikwambia hapa tupange mpango tunafanyaje, wewe unakuwa mgumu kuelewa.
Hebu niache bana.
Simama chini.
Mama Chacha.
Be.
Shikamoo.
Marahaba za saizi.
Sawa. Asa Mama Chacha, sijui unatukumbuka sisi?
Nakumbuka si nyenda mle nifanyia fujo siku ile.
Ni ndio sisi.
Ehe.
Ila Mama Chacha, kuna kitu ambacho tunataka tukwambie. Kiwezekana hata tukuombe kabisa yani. Ile hela Mama Chacha ya bandia.
Ya bandia?
Ya bandia yeye.
Ehe.
Sasa tulikuwa tunahitaji kwa sababu sije ikaleta matatizo kwa baadaye.
Mimi hela sina hapa, nilimpa mtoto aende kufanyia matumizi yake huko.
Wewe mimi si nilikwambia huyu mama hana akili.
Mimi sina akili mimi.
Una akili. Wote mpaje mtoto shilingi 10,000 akanunue baragara? Wewe ushawahi kuona nani? Huyu mama hana akili huyu.
Black mtaratibu bana nawe.
Sina akili eh?
Taratibu wapi wakati mimi nakwambia mama hana akili?
Sina akili, nauliza sina akili mimi.
Sasa unaanza kufoka.
Sisi tulimwomba siku ile akakataa.
Haya ndio amenisimamisha hapa
Unafoka nini sasa?
Tulimwomba siku ile akakataa.
kuniuliza mimi.
Wewe mama huna akili.
Eh? Sina akili eh?
Huna akili wewe.
Amenisimamisha hapa kuniambia mambo ya ajabu. Au unataka kufanya
Mambo ya ajabu gani?
Mama achana naye bana, wewe anakuwa anavutaga mabangi tu na
fujo tena? Eh?
Mimi navuta bangi Joseph. Mimi navuta bangi.
hadi ugoro unavuta, hadi ugoro unavuta wewe, unavuta.
Hadi kwa mimi navuta. Acha pumbavu.
Wewe ulikuwa utulie bana, ongea naye kiustaarabu basi. Wewe sio
Yaani mambo kama unaweza kuongelea kistaarabu. Alafu unaniambia mimi navuta bangi.
wewe unavuta bangi.
Mimi leo navuta bangi.
Kwani unaanza kufoka wewe ndio unavuta bangi wewe.
Wewe na mimi nani anavuta bangi? Maiti nani kai kesi not.
Acha ujinga wewe, acha ujinga.
Acha ujinga.
Nani mjinga?
Acha ujinga.
Nani mjinga?
Acha ujinga.
Mjinga mwenyewe, wewe mwenyewe.
Mimi acha ujinga wewe.
Shenzini.
Ongea na wajinga wenzako.
Wewe unashindwa kuongea kistaarabu
Ongea na wajinga
Eh, nimekuwa mjinga.
unafoka.
Kumbe amenisimamisha hapa kuniambia kwamba mimi mjinga.
wenzako. Wewe mjinga.
Haya, asante baba.
Hapo Black kumbuka wewe ni mtu mzima, sio
Haya, nashukuru.
Mtu
unamfoka mtoto bana.
Nashukuru.
mzima ana akili utagawaje 10,000?
Haya, asante.
Wewe ana maisha ugawa 10,000 wewe.
Mama Chacha, hebu naomba unielewe, Mama Chacha naomba unielewe kitu kimoja, sawa?
Eh? Mbona huna heshima?
Mama Chacha naomba unisikilize mimi, sawa? Mimi namfahamu akili zake, naomba achane naye.
I say.
Ongea na wajinga hao hao.
Haya, asante baba, asante, ubarikiwe.
Ile hela kama nilivyokuambia, yani tuna shida nayo sana, yani hebu achana na huyu, huyu namfahamu mambo yake, umeelewa?
Nakusikiliza.
Tunaiomba Mama Chacha ile hela, umeona? Kwa sababu ni ya muhimu sana, afu ile ni ya bandia Mama Chacha. Sasa kama ikitokea akakamatwa yule mtoto na ile hela, lazima atakuleta, maskari atakuja kwako. Mwisho wa siku atakuwa kwetu.
Ile hela mimi sina hapa, nilimpa mjukuu wangu kule aende kufanya matumizi yake.
Sasa unaona bado unamwambia nini sasa? Unaomba nini kingine nini? Umeshaambiwa hela amepewa mtoto. Mbona uko mpumbavu wewe?
Mama Chacha, tunaomba hata tupeleke basi kwa yule mtoto angalau kwingine huenda hela anayo.
Akupeleke wapi? Akupeleke wapi? Sasa ameshasema.
Afu mwanangu.
Unamwona rafiki yako?
Mfunga bakuli lako bana na wewe.
Mimi na bakuli. Ah, wewe una mdomo baba.
Mama Chacha, kwani uwezo hata ukatupeleka labda tukaenda kumuona yule mtoto?
Me. Ndio nilikuwa naelekea huko kwa mwanangu. Twendeni tunawapeleka. Lakini kwa sababu yako.
Nashukuru sana mama.
Twende.
Simba yake.
Madija. Da, nataka kutoka mara moja.
Odi hapa.
Karibu mama.
Ah, asante.
Tupo.
Asante sana. Za hapa?
Salama mama. Mbona wanajeshi kwa nyuma?
Marahaba za hapa.
Kwema.
Ah, hapana.
Kwema. Salama.
Huyu bibi nimemkuta.
Umemkuta mama, lakini kuna usalama kweli?
Naomba mniitie. Usalama upo. Hamna tatizo wala. Tuitie Hadija.
Mama ukae, hata mimi nataka kutoka.
Ah, hata tukae. Tunawahi.
Tunaenda mbali.
Kweli.
Wewe Hadija. Njoo.
Wewe Hadija, sinaitwa na mama yako.
Marahaba, ulikuwa unasoma? Mbona umechelewa? Hadija, ile pesa nakupatia unayo bibi?
Ndio ninayo bibi.
Haya, naomba ukaniletee.
Kaifuate.
Wewe Hadija, ulikuwa unaenda humo ndani?
Simetuma na bibi yako, wai basi.
Nini brother?
Ishia hapo. Ishia hapo. Hii ni pesa,
Mama vipi si umwambie?
Baba Hadija, wape hela yao wao vijana.
hii ni pesa. Mama. Mama, hii ni pesa, siwezi kuitoa hapa ndani na kuwapa wao.
Wewe blaza.
Adija, hii pesa amekupa nani? Amekupa bibi. Mama, una akili umempa hii pesa mwanao, mjukuu wako?
Ndiyo baba Adija.
Sasa shida iko wapi?
Lakini hiyo pesa sio sahihi, ni bandia hiyo pesa.
Sasa bandia? Sasa kama ni ya bandia, nipige simu polisi.
Polisi unafanyaje blaza?
Ah, baba Adija.
Ah, usipige.
Naomba nisikize.
Hapana.
Naomba nisikize brother, sawa?
Napiga simu kutafuta nini sasa kwa polisi eh?
Mtatuletea matatizo brother.
Napiga simu polisi.
Ngoja nikueleze kitu kimoja.
Sasa mke wangu mambo gani haya?
Wasikia leta.
Hiyo ni pesa.
Ah, masuala ni ya kuongea tu na kumaliza.
Sikiliza mke wangu. Pesa pesa ananyang'anywa mwanangu. Naona kwa macho yangu.
Wape
Blaza,
Angalia ni bandia kabisa.
mwanangu, wape pesa yao.
Wewe mwangalie.
Hiyo hela ni ya bandia baba Adija, unataka
Ngoja nikuoneshe
Angalia tu.
matatizo?
Wewe subiri tu.
ngoja nikuoneshe ya bandia. Wewe
Una sasa.
Hapana baba Adija, acha wachukue hela yao.
Mama, lakini wewe uwe makini unapokuwa kijiweni kwako huko, sio unapokea tu pesa bila kuziangalia. Unaona mama leo tukuta hapa.
Hapana, mimi sikutegemea kama yote yatakuwa hivi.
Na wewe Adija, ukiwa unapata pesa unatuonesha sisi wazazi wako nyumbani.
Lakini si nilimpa mimi, haina tatizo na mgomeka nini?
Unasikia? Sawa mama.
Adija naendelea na masomo humo ndani. Jamani, mimi naona basi niwaage, niondoke nirudi nyumbani.
Basi sawa mama.
Mama wewe. Haya, kwaheri eh.
Yaani Black, siwezi nikafanya upuzi unaotaka wewe. Siwezi kabisa kufanya hivyo. Si unaelewa? Hapa kikubwa tunaenda kuiweka hela, tunasubiria hizo siku zitimie, tunachukua hela zetu, si ndio? Vipi?
JOZIWE nisikilize basi sawa? Nisikilize, mimi sio mpuuzi. Mimi sio mjinga kama unaofikiria wewe. Sawa? Mimi siwezi kwa muda ndio hangaika. Eti sasa hivi imepatikana 10,000 tuendelee kuishi na maiti mpaka siku zikamilike tuchukue hela. Hiyo siwezi kukubali.
Black, acha ujinga ndugu yangu bana. Ngoja kwa kitu kimoja Black. Hela sinayo mimi. Si hapa hela nayo. Yaani hela tunatoka hapa, mguu wako mguu wangu, tunaenda kuiweka hela kwenye maiti. Baadaye tunasubiria hizo siku zitimie, tunachukua hela zetu.
Haiwezekana, kama inawezekana hivyo sasa. Acha niwe mjinga. Tofauti na hapo, nenda peke 10,000 rudi kwa mwenyekiti nimwambie.
Kwa maana yake hutaki hela, si ndio?
Sio kama sitaki hela, mimi hela za mateso mimi sitaki. Nenda kwa mwenyekiti kumwambia tunaishi ndani na maiti.
Nini? Nini?
Kama ulivyosikia.
Hivyo una akili timamu wewe?
Akili ninazo.
Alafu inakuwaje sio kitu anaenda kusema? Hivyo unatumia akili kweli wewe?
Ninazo.
Unatumia akili Black?
Fanya hivi niende kwa mwenyekiti.
Tulia Black, njoo kwanza, sawa? Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Ndio mwingine wewe unafikiria ndugu yangu. Zimebakia siku chache sana ndugu yangu. Kwa hiyo tutaiweka hii hela afu baadaye tusubirie.
Nisikilize, nisikilize basi ndio na mimi sawa.
Sawa.
Hakuna cha kufikiria, sio tukaa ndani na maiti, mimi nimesumbua muda mrefu hivyo.
Hizi ni hela jamani.
Hakuna cha hela. Unanipa hela au haunipi? Naomba 10,000. Naomba 10,000 jioni tuirudishe tuizike tulikoitoa. Mbona tuje tuna hela lakini tunaishi vizuri bana.
Wewe una pepo la kimaskini.
Acha liwe pepo, leta hela.
Haki ya Mungu wewe.
Leta hela basi. Utaila basi waganga waganga. Hela za tuhangaisha hivi.
Angalia.
Mimi naangalia wewe. Angalia wewe geuka. Ongea sana wewe.
Angalia.
Unafikia nini mwanangu? Fikia unahurumia nini mwanangu? Limetutesa muda mrefu. Vipi wewe? Rudisha alikotoka mwanangu.
Unasemaje?
Bora. Inatusumbua mno. Fanya basi. Fanya basi. Katoka kwa hapa.
Nini? Umeniacha. Umeniacha sasa.
Oya, fikia sasa. Fikia mimi naangalia watu.
Funika mwanangu.
Funika mwanangu, funika. Nani baba yake sawa? Ujinga saa nyingine kurudia tena.
Uje nipeleke kwa mganga nikuue. Sasa hivi wewe.
Unipa
Oya mwanangu wewe, imetosha bwana. Amesharudi bwana, inatosha. Tosha
kabisa sasa.
Hapa hapa inatosha. Inatosha mwanangu. Shikilia. Shikilia. Twende. Twende mwanangu, twende. Twende.